Waamuzi walioteuliwa kuchezesha mchezo huu wataenda kuchezesha kwa kufuata sheria 17. Narudia, tunaamini waamuzi walioteuliwa na mamlaka kuchezesha mchezo huu wataenda kufuata sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu. Asanteni. Kama kuna maswali, any question
Naam, hayo yalikuwa ni ya Haji Manara ambapo sasa amefikia tamati.
lako, maana yake ni kwamba kwa nini tumesema kwamba tunawasihi waamuzi hiyo, au swali lako linaelekea kwanza kanuni sisi ilifika kweli, tulikuwa huko nyuma tunasema, na haikuwa siri, haikuwa kificho. Baadhi ya waamuzi walikuwa wakichezesha mchezo hii na mingine walikuwa wanafanya mbeleko, lakini sasa tunaona kwa hali ilivyo kuna mabadiliko makubwa, yako mapungufu, kwa sababu hawa waamuzi nao ni binadamu ujue. Kuna makosa wanaofanya ni ya kibinadamu kabisa, unaona kabisa amekosea, lakini kakosea kibinadamu. Lakini kuna yale makosa mengine yanakuwa yani ni hatari sana kwa timu, kwa clubs zinazoingia gharama kubwa kuandaa mechi, na ni hatari sana. Lakini sisi tunatarajia waamuzi hawa ni wa kimataifa walioteuliwa, tunaamini wana records nzuri, tunaamini unajua ukienda pale hauendi na matokeo yako uwanjani. Mwamuzi naenda pale na mimi naenda kufuata sheria 17 na kuhakikishia hamna mpira utakaoharibika. Lakini kama unatoka nyumbani kwako na maamuzi ambayo ushapanga kwamba fulani lazima ashinde, shida inaanzia hapo. Lakini kama unakuja na mawazo huru, mimi naenda kufuata sheria 17, kwa sababu shida yake nini? Shida yake washabiki wetu hawa wakati mwingine wanahemkwa. Ndio nasema kwanza tukavumilie washabiki watakuja uwanjani, tuelewe kwamba kuna baadhi ya makosa ni ya kibinadamu, ingawa hatarajii ubinadamu huo huo upande mmoja tu.